Mama mzima kama yule huwezi ukadai na kupanda kwenye mitandao kudai ati wewe ni unapendana na kijana mdogo kama Max Vocal. Jamani, hata wewe. Mapenzi hayachague kwa mama mkubwa kama yule. Kwanza yeye Max Vocal haisi aibu.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.
Ni aje, ni vipi mwanafamilia wa Sadi TV? Niite entertainment reporter Blue Boy Akishua. Ukisikia kwamba entertainment ni popote, basi ujue Blue Boy Akishua yupo kwenye mic. Mbele kamera niko na director Chucks, na kama unavyoona leo nimekusogezea moja kati ya pisi ya kwenda, mtoto mkali, mtoto mzuri, mtoto mwenye gharama yake. Wanasema kwamba ukitaka kumtoa hapa ni dala 10,000 ndo unampata. Nikaona sio mbali tuweze kuishi na Gift, tuweze kupata chochote kitu kutoka kwake. Aweze kutuambia machache mengi yale ambayo mwanafamilia wetu anatamani kuyasikia kutoka kwake. Habari ambayo niko nayo mimi kama Blue Boy Akishua ni kwamba sister ambaye niko naye hapa Gift la Queen ni mtoto wa Nakaonda. Gift anajulikana kama msanii, anafanya mziki kwa hapa nyumbani kwetu na sehemu zingine tofauti tofauti, lakini pia ni mtoto wa Nakaonda. Ni mtoto wa Nakaonda kivipi? Moja kati ya skendo ambayo inazidi kutamba huko mtaani ni issue ya Nakaonda kusema kwamba anampenda Max Vocal. Ukimwangalia Nakaonda ni mtu ambaye sasa hivi ni mtu mzima, ana umri wa zaidi tuseme hata ya miaka 50, lakini amesema kwamba anampenda Max Vocal, kijana mdogo ambaye kwa umri wake ni miaka 30 kushusha. Nikaona sio mbaya tuweze kuishi na mtoto wake ambaye ni La Gift Queen, aweze kutuambia machache mengi kuhusiana na situation kama hii kwake ilifikiaje, na pia yeye ni mtoto wa Nakaonda kivipi? Nakaonda amemzaa yeye ama kuna situation nyingine iko hapo? Subscribe, like, comment, the first one kila day kupata update zetu. Atupoi atuboi. Sisi anakuaje?
Poa.
Kama kawa.
Yeah.
Na mwezi
kabisa.
Pisi ya kwenda.
Ya kwenda wapi?
Mbinguni hiyo.
Asante.
Tukisema kwamba tukutoe hapa ni dala 10,000 kama nilivyosema, kwa sababu naona kabisa kuna vijana wanahangaika hapa.
Ni lazima wahangaike.
Okay? Kizuri kinagharamika.
Kabisa.
Nikikosa kusema hili nitakuwa nimekuacha na deni, kwa sababu watu watataka kutamani. Kwa sababu ukikuangalia hapo umeshine dadangu, nisikufiche. Umependeza. Labda gharama hapa ya siku ya leo ni kama shilingi ngapi?
Mimi sikuangi na mambo mengi kama kawaida yangu, yes.
Okay.
So kudai ati nimegharamika hivi, hiyo ni siri yangu mwenyewe, maana mimi ndo nagharamika, so hakuna umuhimu wowote wa kuweka public, sijui mimi nagharamika hivi wala hivi.
Sasa wale ambao wanaweka public una kipi cha kuambia labda?
Kila mtu na maisha yake. So hiyo ndio maisha yao na mimi haya ndio maisha yangu.
Lakini kuna kauli wanasema kwamba mwanamke ni kujikubali.
Najikubali pia, na ndio maana anytime niko smart.
Okay?
Eh.
Kila time upo smart. Nimependa sana. La Gift Queen ni moja kati ya sister ambaye anafanya mziki kwa hapa nyumbani kwetu. Umeshatoa track zako kaza wa kaza, mashabiki wanakuangalia, wanaona unachokifanya. Lakini kuna muda unakuwa kimya sana tena kwa muda mrefu. Hii hususan inakuwa inatokana na nini?
Kusafiri. Sipendi sana kukaa mahali moja. So nikiwa nimetoka hapa nikirudi mahali ambako nimezoea sana kukaa, huko na kuanga niko busy na kazi zingine za mikono. So mziki nakuwa kama vile nimeweka pembeni, nikibaki huku sasa ndo tena nakuja kuanzana na kazi ya mziki.
Kwa hiyo tuseme kwamba Gift ni moja kati ya sister ambaye ana vitu vingi akilini. Na mziki ni kama namba ngapi?
Ni namba 1.
Sasa namba 1 ukifika sehemu kwanza unauacha unafuata vingine.
Unajua tunafanya kazi kufuatana na mazingira. Na ukifika mahali unaangalia hapa kunaenda kitu gani ambacho naweza nikakifanya ili ni get money.
Okay. Lakini mwaka wa 2026 una kipi cha kuahidi mashabiki zako?
Nimekuja vizuri.
Yeah.
Yes, maana nimeenda nimekuja, yani nikienda nikija hapa ujue kuna kazi ambazo natakiwa nifanye.
Na kwa wakati huu zitakuwa kama ngapi hivi?
Kwa wakati huu wenyewe msubiri tu, wasubiri maana watajionea wenyewe.
Yeah.
Okay.
Lakini ushindani umekuwa ni mkubwa sana. Unajua kila kukicha wasanii wanazidi kuongezeka, wanakuwa wengi wengi. So tulimuona Stasha, tulimuona Dogo Zuu, lakini pia kuna wasanii wengine ambao wapo kwenye industry tena wa kike wanafanya vizuri kama kina Joy Lesi na wengine wengi. Ushindani kama huu una kitu cha kuongelea, umekuja umejipangaje tuseme? Kwa sababu ulisema kila ukienda ukirudi unakuja kivingine.
Kitu ambacho naweza nikasema kila mtu anasimama kwenye stage yake. Yes, na kila mtu anashikilia stage yake. So mashabiki ndio wa kuamua. Huyu Aki, huyu yuko smart kuzidi huyu. Yeah, na kazi ni kupambana. Na kazi ni ushindani. Bila ushindani hamna kazi.
Okay. Kwa hiyo unaamini sana kwenye ushindani.
Kabisa.
Kwa hiyo kushindana, unaamini kuna kushindwa na kuna kushinda.
Hiyo ni kawaida.
Okay.
Kwenye kazi, yani kwenye kitu yoyote ile. Amini kushindwa au kushinda.
Yeah.
Yes.
Moja kati ya story kubwa ambayo iko mjini na ambayo imeumiza vichwa vya watu wengi ni issue ya mzee fulani Nakaonda kusema kwamba anampenda kijana mdogo sana ambaye ni Max Vocal. Na mimi story ambayo niko nayo ama taarifa ambazo nimezipata mimi kama mimi ni kwamba wewe ni mtoto wa Nakaonda. Nataka tuanzie hapa. Nakaonda ni mama yako au vipi?
Of course. Yule ni mama yangu, mke wa babangu mkubwa.
Yeah.
Yeah, iko hivyo.
Okay.
Na story kama na hiyo kiukweli inaumiza. Inaumiza sana.
Yeah. Hapo umesema kwamba Nakaonda ni mama yako, mke wa babako mkubwa. Watu watakuwa wanajiuliza, kuna ile ba mkubwa tu mmekutana huko from nowhere akawa mke ni majirani kama hivyo, yukoje ukoje hapo mpaka awe mke wa babako mkubwa?
Yaani pale si ati tunaweza tukasema ati tumekutana mahali au ni maneiba kama hivyo umetoka kusema.
Okay.
Yaani mume wake wa mamkubwa ndo ambaye yuko mbele na dadi yangu.
Okay.
Yuko hivyo. Na ndio maana hadi saa hii mimi namuita mamkubwa.
Okay. Kwa hiyo tuseme kwamba mme wa Nakaonda yule mzee wetu ndo aliolewa kwanza alafu akaolewa mama yako.
Kabisa.
Na
maana mume wake ndio mkubwa kwa babangu. Alafu babangu ndo akafuata.
Yeah. Umesema kwamba hii story inaumiza, nilivyokusikia hapo ulisema kwamba hiyo story inaumiza. Lakini kwako wewe kama wewe kwanza ilikufikiaje?
Mimi hii story nimepatana na yenyewe kwenye mitandao.
Yeah.
Niliona klipu fulani Facebook, nika nimeshangaa. Alafu sikuamini.
Yeah.
Sikuamini kabisa. Na kufuatilia nikasikia kitu kiko, yani kiko na reality ndani yake. Yani hadi saa hii kuna time nakaa chini nawaza na kuwazua hadi na sijui ni upande wa mama mkubwa au ni upande wa kijana mwenyewe inakakaaje. Maana mama mzima kama yule huwezi ukadai na kupanda kwenye mitandao kudai ati wewe ni unapendana na kijana mdogo kama Max Vocal. Jamani, hata wewe.
Okay.
Wewe kwanza nigeukie kwanza kwako, iwe ni wewe kabisa, ni kwa upande wako. Mmoja kati ya familia yako itokee kitu kama na iko. Unaweza ukafili aje wewe?
Inaumiza sana.
Ndio hivyo, yani ni kitu ambacho kimeniumiza, kimeniumiza, kimeniumiza hadi kuna time nyingine nakosa raha.
Yeah. Labda hujapata time ya kuongea na mama mkubwa kumuuliza ilikuwaje mpaka aweze kusema vile.
Huo mpango ninao.
Yeah.
Na si yeye peke yake. Nataka niongee na wote wawili.
Yeah.
Na nikanye hichi kitu maana mimi sijakipenda. Yes.
Kwa hiyo tuseme na wewe hujavutiwa.
Sijapenda.
Lakini wanasema kwamba mapenzi hayachagui.
Mapenzi hayachagui kwa mama mkubwa kama yule. Kwanza yeye Max Vocal haisi aibu.
Mama ndo ameanza. Mama ndo alisema yeye wa kwanza, lakini Maxi kuna namna kama anamkataa alafu anamkubali.
Hata mamangu mwenyewe haoni aibu.
Okay.
Wakitoka wanatokaje?
Yeah.
Huko kwa barabara watakuwa wanaitwa mtoto na mwana.
Mke na mume.
Mke na mume.
Yeah.
Si poa.
Okay.
Si poa, inasikitisha.
Tuseme sio kwa mwenyewe imehuzunisha tuseme familia nzima.
Imehuzunisha familia nzima, na hiyo ndio sakata ipo mezani kwenye familia. Maana familia pia haikupendezwa na kitu ambacho kimejitokeza, maana ni aibu kwenye familia nzima, yaani ni ukoo mzima. Ni aibu.
Okay. Imagine angekuwa ni wewe umependwa na mbaba fulani, tuseme ni mtu ambaye sasa wewe ndio wewe Max Vocal kwa hivyo ulivyo wewe, alafu umependwa na baba fulani ambaye yuko kama Nakaonda vile, yeye ni mzee, kwako ungefeel vipi?
Jamani, ila kwa wasichana hiyo ni kawaida.
Yeah.
Maana sikuna mtu nina mbaba wangu, si unasikia? Mimi hapana. Na hiyo situation haita waingi kunitokea, maana ni kitu ambacho sikuangi natamani.
Yeah.
Na ati ingekuwa mimi natamani basi ningesapoti Hiki kitu ambacho mama mkubwa amekifanya. Kwa sababu mimi siwezi nikasapoti na wala siwezi nikategemea time moja initokee, na ndio maana hiki kitu kimenifeel vibaya.
Basi una kipi cha kumwambia mama yako kama mama yako?
Mi kitu ambacho naweza nikamshauri ni kitu kimoja tu. Ajiheshimu. Ameshakuwa ni mtu mzima na ana watoto pia. Anatudhalilisha huku mitaani tunakopita. Kwa hiyo aachane na skendo kama na hizo, zitamkosesha heshima.
Lakini mpaka afikie kusema hivyo na babako hawapo tena hapo, au ndio hivyo tena?
Ndio hivyo tena, si unajua mambo mengi ikitokea sakata za hivyo na hivyo ni lazima tu pawe na ugomvi kati. So iko hivyo.
Okay. Kwa hiyo na Max Vocal unaweza kumshauri kitu gani labda?
Kitu ambacho naweza nikasema kwa Max Vocal, ikiwa hizi skendo zina uhakika ndani yake aache. Bado mapema.
Okay.
Maana yule ni mke wa familia.
Okay.
Familia itamfuata, itakuwa ni shida kwake. So aache, bado mapema.
Basi wa sister, mimi nimependa sana na nahisi ushauri wako utafika.
Ni vizuri sana ukimfikia.
Okay. Basi nataka uambie neno moja wale wote ambao watakutazama.
Mi nawapenda sana na naweza nikashauri wa mama wengine wasiwe kama mama mkubwa.
Okay.
Maana hiyo inatudhalilisha sisi watoto. Ya, na nawapenda wazidi tu kutufuatilia, tunapambana pia.
Na hivi soon kazi zinakuja.
Kazi zinakuja, maana naandaa location, siku hizi niingie location.
Kasi ya 4G.
Kabisa.
Kivingine. Basi poa sister, mimi nimependa sana kwa muda wako.
Asante.
Mtazamaji wetu wa Sadi TV, niite entertainment reporter Blue Boy Aksure, ulikuwa nami mwanzo wa kipindi mpaka mwisho. Nilikuwa na ripoti, nilikuwa na La Gift Queen. Tumeongea machache mengi, najua umemsikia A to Z alivyoongea kuhusiana na sakata lake la muziki. Amesema kwamba amekuja kivingine. Mlivyokuwa mmemzoea na hivi ni tofauti. Kila akienda akirudi hivi anakuja kivingine. Na pia amesema kwamba kuhusiana na issue mama yake mkubwa Nakaonda pamoja na Max Vocal imehuzunisha wao kama familia, lakini bado wapo kwenye mchakato wajue mpaka mama mkubwa afikie kusema neno kama lile, kuna kitu gani ambacho kinaendelea hapo kati. Subscribe, like, comment, the first one kila day kupata update zetu. Atupoi atuboy. Kwenye mic ni Blue Boy Aksure, main camera niko na director Chaxi.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.